Ni kweli.
Mume wako yuko wapi?
Kaenda kazini.
Kuna mtu ameumiza moyo wako. Na ulisema Jumatatu haifiki, bora nijiue, nimechoka na maisha ya mahangaiko.
Ni kweli.
Unaishi wapi?
Naishi Tabata.
Mtoto wako yuko wapi?
Watoto wangu wanaishi na dadangu.
Maisha yako yameharibika kabisa, yamefika mwisho.
Ni kweli.
Kila unachokifanya kiendi.
Ni kweli.
Lakini unakumbuka mwaka jana ulipata matatizo, kuna mtu alikupeleka sehemu.
Ni kweli.
Lakini ulienda ukiwa roho yako haiamini uchawi.
Ni kweli.
Na ulimwambia mimi ni vitu mimi sivipendi mimi.
Ni kweli.
Huyu mtu kweli atanisaidia, akakwambia atakusaidia.
Ni kweli.
Ulipofika kule na mganga mwenyewe mligombana.
Ni kweli.
Akamwambia mimi huyo simtaki.
Ni kweli.
Kwanza mlikaa mpaka giza likaanza kuingia. Ukamwambia mimi naenda kupika. Toka wewe pepo, mwachie. Mwachie. Mwisho mateso yake ni leo. Ukasema mimi si nimechoka. Toka, achia maisha. Achia maisha ya dada huyu katika jina la Yesu. Nguvu za giza mlizotumwa kwa udada, toka haraka, moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha. Moto ukuteketeze. Ehe. Subia, subia, subia. Kwa hiyo, toka. Kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, subia. Huyu sio mke wako, mwachie. Huyu ni mke wa Yesu. Toka katika jina la Yesu. Mwachie. Ondoka. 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 Hata kufa, hata paralyze. Mwachie. Toka, achia mume